Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, siku ya leo ninakuletea siri za Mungu ambazo Mfalme Zumaridi aliziweka wazi ili wanadamu wamuone Mungu hapa duniani na kisha waurithi ufalme wa milele. Karibu tuende pamoja.
Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ni jambo gani gumu ambalo linashindikana kulitenda mbele za Mungu? Ukiangalia Mungu ni mangapi ambayo amekutendea wewe? Hebu tathmini, mtumishi wa Baba. Mungu ndani ya mfalme Zumaridi amekutenda na mangapi? Ni mangapi ambayo umemuomba na kukutendea? Mengi sana, hayana idadi, hawezi kuhesabu ambayo Mungu amekutendea, aliyeweka makao ndani ya mtumishi wake mfalme Zumaridi, na bado anaendelea kukutendea, maana bado uko duniani, kwa sababu bado unaishi na unaishi bado na adui yako yuko duniani. Kwa hiyo unahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Msaada bado unahitaji, maana haujaenda katika ufalme bado. Mungu hawezi akaonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba Mungu nimsikie anaongea yeye kama yeye. Anatumia mwanadamu. Yule mwanadamu atakapotamka jambo ametamka Mungu. Sasa usipomsikiliza Mungu utamsikiliza shetani? Kati ya Mungu aliyekuweka duniani, aliyekulinda usiku na mchana, na kazi zako za kibinadamu, nani wa kwanza? Sasa uwe makini na zaidi ya makini. Ogopa kuziwa na Mungu. Ni bora usiwe na shetani, Mungu atakukimbilia, atakuokoa.
Jambo la kwanza, wanadamu hujiuliza kwa nini Lucifer alilaaniwa, namzungumzia Shetani. Hapa Mfalme Zumaridi anafunguka na kusema,
Mungu kwa nini alimlaani shetani? Kwa nini alilaaniwa? Na alikuwa kipenzi cha Mungu. Tena alikuwa karibu sana na Mungu. Shetani alikuwa ni mwakilishi wa sauti mbinguni. Alikuwa ni mwakilishi mkubwa wa sauti katika ufalme. Anaambiwa kitu na Mungu, anapelekea malaika. Lakini kwa nini shetani amelaaniwa mpaka leo anasubiria hukumu ya milele, wakati alikuwa ni rafiki wa Mungu? Kwa sababu sheria za Mungu hakuzifuata. Hakufuata sheria, na ndio maana akabeba laana. Mpaka sasa anatembea ndani ya laana, anasubiri kifungo cha milele. Lakini Mungu Baba alikuwa karibu na shetani. Alikuwa malaika mkubwa wa kusifu na kuabudu katika ufalme wa Mungu. Mungu hakuangalia hayo, hakuangalia kama huyu yuko karibu na mimi, hakuangalia hayo. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Siangalii mtumeni, siangalii kwamba huyu yuko karibu na mimi, siangalii. Na tuangalia ni mtu ambaye anasikia sauti, tamko la Mungu, huyu ndiye namwangalia. Siangalii kwamba tu hapa ni kwa sababu yuko karibu na mimi, au siangalii karibu na mimi. Mimi naangalia utendaji wa kazi ufanyike, naangalia hofu ya Mungu. Mwanadamu awe na hofu ya Mungu, anaposikia sauti ya Mungu hakuna kwamba mimi nipo karibu na mfalme. Hiyo ni never. Huwezi kaa pembeni. Mungu ataokoa wengine wenye kumsikiliza, wenye kushuka, wenye kutambua umuhimu wake. Weka pembeni.
hayo ni maelezo kutoka kwake Mfalme Zumaridi. Swali lingine ambalo pia limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi huko makanisani, mpaka baadhi ya watu kutumia pesa zao au mali zao kuwaonga wachungaji ili angalau wawaweke viti vya mbele. Je, waweza kumuonga Mungu? Hebu tumsikie Mfalme Zumaridi analiongeleaje suala hilo kwa upande wake. Tega sikio lako mtazamaji.
Mungu hakuna cha rushwa. Mungu hahengwi wala hapewi rushwa kwamba huyu ana hela nimwache, huyu yuko hivi. Hakuna cha mwenye hela kwa Mungu. Una hela, ukifikia hatua ya Mungu ni kushuka na hela zako. Fuata kile Mungu anasema. Mungu na pesa kubwa Mungu. Shuka, fuata Kile Mungu anasema usisababishe ufalme wa Mungu katiwa giza. Huyu ni Mungu. Kila mmoja anajitetea nafsi yake mbele za Mungu. Kila mmoja tu pesa utaziacha duniani tu. Nakwambia utaziacha hapa. Uwe nazo utaziacha hapa. Utakufa. Roho yako inapoenda hakuna pesa, hakuna kuelekea. Wala hakuna kama wewe kuna hela utaingia mbinguni, motoni tu. Kwa lazima formula ifuatwe. Kama mbingu ilivyopanga, lazima formula ifuatwe. Na angalia utendaji kazi, nani atii sauti ya Mungu? Mungu ahongwi. Kuna hongo kwa Mungu. Hata kikosea hawaambii kwa sababu ya mali zao. Mimi hiyo no. Never, hiyo haipo. Kwa Zumaridi haipo. Pesa ni za kwako na familia yako. Nikiukiingia upande wa Mungu ni Mungu. Na afuatwe na kusikilizwa.
Huu ndiyo msimamo wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa mantiki hiyo, wanadamu walio wengi hufikiria sana, wakijioji wafanye nini ili waurithi ufalme wa mbinguni. Hapa Mfalme Zumaridi anabainisha.
Mahali hapo unapewa ufalme. Ufalme wa Mungu unawekwa ndani ya roho yako. Hofu ya Mungu inapandwa ndani ya roho yako. Hofu ya Mungu inawekwa ndani yako. Ufalme wa Mungu unapandwa ndani yako kupitia neno ulopewa. Mwanadamu usipokuwa na hofu ya Mungu, hautamuona Mungu katika maisha yako. Mwanadamu usipokuwa na hofu ya Mungu ndani, kumuona Mungu ni kazi. Ndio hata chochote kitakachosema katikati ya ibada, utakuwa na mazoea, hautakifuata. Hata Mungu akitamka lolote, utakuwa na mazoea, hautafuata. Lazima uteketee, lazima uangamie, lazima upotee, lazima roho yako iteketee, kwa sababu Mungu umemchukulia kawaida. Haukufuata sheria yake, haukufuata maagizo yake, haukufuata tamko lake, umekwenda kinyume na sheria na agizo la Mungu. Lazima uteketee, lazima uteketee. Wanadamu, jifunzeni sana wanadamu kutii tamko la Mungu. Mungu huwezi ukamwona. Mungu anaonekana akiwa ndani ya mwanadamu. Leo upo, kesho upo, utaenda wapi kama hujamtii Mungu? Leo unatembea, kesho umelala milele, utaelekea wapi kama hujamfuata Mungu anachokisema? Utaelekea wapi? Mbingu ni moja, wanaofanya, na lango la kurithi ufalme ni moja. Hakuna lango mbili au 10 au 12. Lango la kuingia mbingu ni moja tu, na ufalme wa Mungu ni mmoja tu, na kiongozi atakaye kupeleka, atakaye kupitisha kwenye lango hilo ni mmoja peke yake. Usipomtii kiongozi huyo, utapitia mlango gani kuurithi ufalme?
Mtazamaji wetu, naamini kwa neno hilo kutoka kwake Mfalme Zumaridi unazidi kufunguliwa, japo baadhi ya watu hujiuliza wakitaka kutambua kwa nini Mfalme Zumaridi huisema kweli ya Mungu kwa ujasiri mkubwa bila kumwangalia mtu awaye yote. Hapa anafunguka.
Najiamini asilimia zote Mungu amenituma. Asilimia zote, sio mia, zote najiamini. Najiamini injili itoayo, naamini anayetoa ni Mungu ndani yangu.
Licha ya mafundisho yenye kumtia mwanadamu hofu ya Mungu, lakini wanadamu wa kizazi hiki walio wengi, hasa wachungaji wa dini mbalimbali na wasomi, wamekuwa wakijihoji maswali mengi, eti wakitaka kujua elimu hii ya kichungaji na mafundisho yake Mfalme Zumaridi ameipata wapi? Pia tofauti na elimu ya kimungu alionayo, je, ana levo gani ya elimu kibinadamu? Hili ni jawabu alilolitoa Mfalme Zumaridi.
Sina elimu ya kibinadamu ndani ya ufahamu wangu. Kwa kila kinachotoka ni Mungu anakitoa. Yeye ndiye asemaye ndani yangu. Yeye ndiye anayekemea dhambi. Yeye ndiye anayekufundisha. Yeye ndiye anayekuelekeza kupitia njia takatifu. Fanya hivi muone Mungu. Ni yeye pekee.
Za kibinadamu katika ufahamu huu. Nani asemaye hapa kama sio Mungu? Maana sijaenda sehemu yoyote kupata elimu ya kumkalisha mtu. Ishara zitendekazo hapa, uzima utokeo hapa, ulinzi utokeo mahali hapa, ni Mungu anauleta, sio akili ya mwanadamu. Jipange sana mwanadamu mbele za Mungu. Simama sana mwanadamu mbele za Mungu. Simama sana mbele za mfalme Zumaridi. Simama sana, itetee nafsi yako, tetea roho yako ingali bado uko duniani. Simama mbele za Mungu, msikilize Mungu anasema nini. Engali bado uko chini, kabla bado hujapaa kwenda juu katika ufalme. Simama sana mbele za Mungu, roho yako isimame sana mbele za Mungu. Fuata mafundisho na sheria ya Mungu, ifuate kabla mauti haijakupata, kabla Mungu hajakujia duniani kwenda katika ufalme. Fuata sheria, roho yako ipate mafundisho, ipate maelekezo, naye pia ukubali kuelekezwa, ukubali kufuata sheria na amri ya Mungu, ndipo roho yako itakapopona. Kama hujafuata Mungu anasema nini, hakika unaipoteza roho yako.
Huo ndio ukweli na uwazi alionao Mfalme Zumaridi. Lakini jambo lingine ni kwamba pamoja na kusema kweli ya Mungu kwa ujasiri mkubwa kwa wanadamu, je, Zumaridi ni wa kwanza kufanya hivyo au ikoje hii na tofauti yake ni nini? Hebu tumsikilize tena.
Mimi namaliza kuongea, nikienda mbinguni napokelewa vizuri tena kwa shangwe na zeze na santuri na zomari, kwa sababu yale ya Mungu niliyasema. Kazi kwako mwanadamu, kama ulipokea au uliacha. Mimi nakuwa mweupe mbele za Mungu, nimeshika sheria, nimefuata na nimesema katikati ya kanisa. Kama wanadamu hakufuata, basi hata kipindi Yesu yupo, kuna watu waliomsikiliza, kuna watu hawakumsikiliza. Waliomsikiliza wanafurahi, ambao hawakumsikiliza wanajuta. Hata kipindi Musa yupo, kuna waliomsikiliza. Waliomsikiliza Musa walipona, ambao hawakumsikiliza Musa wanalia. Ndivyo ilivyo. Hata kipindi cha Nuhu, Nuhu aliongea sana, lakini wanadamu waliendeleza shughuli zao. Aliongea sana Musa, aliongea sana Nuhu, lakini wanadamu walifuata ya kwao. Waliosikiliza Nuhu na Mungu, ambao walimwona Nuhu ajabu ajabu hafai, mpaka sasa wanalia, wanatamani hata Nuhu arudi duniani, washuke, wasamehewe. Ndivyo ilivyo mwana wa mfalme Zumaridi, ndivyo ilivyo. Hatujaanza leo. Hata watu wa zamani, kuna watu ambao waliwasikiliza, walimuona Mungu. Kuna watu ambao waliona kawaida, mpaka sasa wanalia. Ndivyo hivyo hata wewe hapa. Kuna wewe ambaye unaniona kawaida, na kuna wewe ambaye unanitii. Wewe utakayenitii utamwona Mungu. Wewe unaona kawaida utateketea. Wana wa Israeli mpaka leo wako wapi? Waliomuona Musa afa, aliongea akaongea akachosha mdomo wake, mpaka sasa wanalia. Waliomuona Musa anafaa mpaka sasa wanasherehekea katika ufalme. Na wewe unataka ufike huko. Tukiangalia kina Anania na Safira walikufa. Anania na Safira ambao walimdanganya Petro walikufa kwa sababu ya uongo, wakapigwa adhabu ya na Mungu, wakafa kwa adhabu. Sio kufa kiroho, walikufa kimwili. Ghadhabu ya Mungu ilishuka kwao, wakateketea, wakafa. Mungu aliyemtumia Paulo, Petro, ndio Mungu huyo leo. Mungu aliyemtumia Adamu, Yesu Kristo, ndio huyu leo. Mungu aliyemtumia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ndio huyu hapa. Hajabadilika, ila ameongeza ukali. Kaongeza ghadhabu na hasira na ukali, kaupandisha. Kaongeza maneno ya agano. Wewe usilinganishe na agano la Yesu au agano la Ibrahimu au agano amezidi.
Zaidi ya yote, Zumaridi anasisitiza nini ili kuikwepa laana ya Mungu? Shuhudia mtazamaji.
Kuweni makini sana. Kama unahitaji kwenda mbinguni, kama unataka kurithi ufalme chini ya mkono wa mfalme Zumaridi, uwe makini sana. Kama unataka kuteketea kwenda jehanamu, fuata ya kwako. Hakuna mtu atakayekuzuia, endelea. Utakutana Mungu wako atakapotoka katika mwili wako.
Ukusikiliza tamko langu mimi Mungu. Sasa njoo hapa nikupe adabu ambayo adhabu isiyokuwa na kikomo. Sogea hapa nikufundishe kumtii Mungu. Ukijiangalia mwanadamu, kila kitu ulicho nacho, iwe ni macho, iwe ni mdomo, iwe ni nyusi, iwe ni kope, iwe ni meno, iwe ni pua, iwe ni nini, vinyweleo, iwe ni mikono, iwe ni maini, iwe ni figo, iwe ni bandama, kila kitu ni mali ya Mungu. Sasa wewe kiburi cha nini? Shikeni sheria za Mungu mpate heri mbele za Mungu.
Mpaka hapa nafunga ukurasa mtazamaji. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.